Masalheri, ahlan wa sahlan wa marahaba. Leo ndio siku ya wafanyakazi kote duniani, na imebainika kuwa nyongeza mishahara kwa wafanyakazi itasalia kuwa ndoto, kwani hata asilimia 18 ambayo Rais Kenyatta aliagiza itekelezwe kuanzia mwaka uliopita bado imesalia kuwa ndoto. Awali yote, naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Naomba ustakiri nisome vidokezo halafu tuzamie yaliyosheheni kapuni. Wakenya waadhimisha sikukuu ya Leba huku nyongeza mishahara ikisalia ndoto. Ni afueni sasa kwa kampuni ambazo bidhaa zake zilikuwa zimesusiwa na wafuasi wa NASA, tutakueleza. Katika makala maalum tunaangazia masaibu ya wakazi wa mabandani. Na michezoni, Kogalo kukutana na Hull City baada ya kuishinda Ingwe katika mikwaju ya penalti. Stakiri mtazamaji, kwenye mizizi ya habari tunaanza na habari kuwa nyongeza ya asilimia 5 kwa mishahara ya wafanyakazi wa humu nchini huenda ikasalia ndoto iwapo idara husika hazitajikakamua. Hili limebainika wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya wafanyakazi, kwani nyongeza ya asilimia 18 aliyoagiza Rais Kenyatta bado haijatimizwa. Naarifiwa kwamba taarifa hiyo inakanzwa na pindi itakapokuwa tayari tutakuwa tunairejelea. Tukisonga mbele ni kuwa mvua inazidi kutatiza maisha ya kila siku ya Wakenya katika maeneo tofauti nchini. Serikali kupitia Wizara ya Ugatuzi na Wizara ya Viwanda, Biashara na Mashirika imefanya mipango ya kuhakikisha kuwa waathiriwa wanapata mahitaji ya msingi.
Huku mvua kubwa ikiendelea kushuhudiwa kwenye maeneo tofauti nchini, Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa alijiunga na Waziri wa Viwanda, Biashara na Mashirika Aden Mohamed katika eneo la Elwak, kaunti ya Mandera, kwenye uzinduzi wa mpango wa ugawaji vyakula vya msaada. Haya yanajiri siku mbili baada ya Waziri Wamalwa kutamatisha shughuli sawa na hiyo kule kaunti ya Marsabit. Katika kauli yake, Wamalwa alihakikisha kuwa serikali itatoa chakula cha kutosha katika maeneo yaliyoathiriwa na janga hilo.
Kwa sasa we would like our focus, if we are talking regional, for now let our focus be on strengthening regional economic blocks, kuleta counties pamoja.
Matamshi yake yalikaririwa na waziri wa masuala ya biashara Aden Mohamed, ambaye alisema kuwa watasaidia jamii zote zilizoathiriwa kupata mahitaji ya msingi.
Kutoka hapa tutaenda Takaba, baada ya huko inshallah tutaenda Mandera, alafu turudi Nairobi.
Vilevile, baadhi ya shule katika kaunti ya Baringo hazitafunguliwa kufuatia mvua nyingi inayoendelea kushuhudiwa. Barabara zinazoelekea katika shule kadhaa zimefagiliwa mbali na hata madaraja kuharibiwa.
As we speak now, the road from Cheplambus to Lelbatai is completely impassable. The road has been washed away and it cannot be accessed.
Shule hizo zitafungwa hadi pale ambapo hali ya kawaida itarejea. Nancy Ochido, KUTV.
Wakazi wa kaunti ya Murang'a wanazidi kutaabika kufuatia mafuriko ya mvua ambayo yamesababisha nyumba zao kuanza kuporomoka na kuwalazimu kuacha makao yao na kuhamia maeneo salama. Haya yanajiri baada ya watu watano kuripotiwa kufariki juma lililopita. Mbunge wa eneo bunge la Kiharu Ndindi Nyoro amesema kuwa ametoa shilingi milioni 5 kwa waathiriwa na kufikia sasa anaisihi serikali kuingilia kati ili kukabiliana na mafuriko.
The resources that we are given as the local leaders can never be enough because, like CDF, we have depleted our emergency fund of 5 million. So we are calling upon the national government kindly itushikilie pamoja na county government yetu, ndio hawa watu wote wako in danger zones tuwahamishe na pia tuweze kurekebisha the damages that have been done.
Waziri wa masuala ya nje Balozi Monica Juma amezuru Pakistan.
Juma amekutana na Waziri Mkuu wa Pakistan Shahid Abbas ambapo walizungumzia masuala kadha wa kadha ikiwemo biashara kati ya Kenya na Pakistan. Juma atahudhuria mkutano wa kibiashara kati ya Kenya na Pakistan hapo kesho katika mji wa Karachi. Haya yanajiri baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzungumza na Waziri Mkuu wa nchi hiyo walipokutana katika kongamano la Jumuiya ya Madola.
Today I had another milestone in commissioning our High Commission here, Chancery and the residence, which have been under construction for a number of years now. We have a beautiful home for Kenya in Islamabad, and we are delighted that we were joined by Kenyans in Pakistan. Some of them came as far as Lahore.
Na tukirejelea taarifa yetu ya awali kuhusu sikukuu ya wafanyikazi ni kuwa nyongeza 5% kwa mishahara ya wafanyikazi wa humu nchini huenda ikasalia ndoto iwapo idara husika hazitajikakamua. Hili limebainika wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya wafanyikazi, kwani nyongeza 18% ya mishahara ya mwaka jana bado haijatimizwa.
Wafanyikazi wa humu nchini huenda wakawa na sababu ya kutabasamu iwapo agizo la nyongeza ya mishahara kwa wafanyikazi kwa 5% itatekelezwa. Serikali kupitia Wizara ya Leba imetoa agizo hilo katika maadhimisho ya sherehe za Leba hii leo.
With regard to workers' contribution for their retirement through the National Social Security Fund, the fund recorded growth in membership from 2.7 million in April 2017 to 2.5 million in March 2018, an overall value moved from 180 billion to 211 billion during the same period. These are very encouraging trends. However, more needs to be done to streamline the fund's governance and investment policies. The government continues to enhance the implementation of social protection programs.
Wanafunzi pia hawakusazwa, kwani tume ya wafanyikazi nchini COTU ilisema imejitolea kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanapata bima ya matibabu NHIF.
Honorable Minister, COTU supports the government's move to offer free maternity care as well as universal health care cover and secondary going children through NHIF. And we will support NHIF management to make sure that those goals are attained.
Kinara wa NASA Raila Odinga aidha alitofautiana na wazo la kuongezwa kwa mishahara, akihoji kuwa ni bora zaidi kupunguza gharama ya maisha kuliko kuongeza mishahara.
Tukipandisha mshahara hata kesho, watapandisha kodi ya nyumba, watapandisha nauli ya matatu, watapandisha bei ya unga, watapandisha karo ya shule na kadhalika. Kwa hivyo yale ambayo inatakikana ni kuangalia tunawezaje kurudisha nauli ya matatu chini, kodi ya nyumba turudishe chini.
Iwapo nyongeza hii ya mishahara itatekelezwa, basi mfanyikazi wa umma wa daraja la chini sana kati ya A na D atapata kati ya shilingi 12,130 na 15,000 na shilingi 14 kwa kila mwezi. Wafanyikazi wa kundi R ambalo ndilo la juu zaidi watapata kati ya shilingi milioni 1.7 na milioni 2, huku wafanyikazi wa kundi L linalojumuisha wafanyikazi wa wastani kama vile walimu na polisi wakipata kati ya shilingi 36,365 na shilingi 41,913. Haya yanajiri wakati ambapo mashirika ya waajiri likiwemo shirika la viwanda wakisema kuwa serikali haifai kuongeza mishahara ya wafanyikazi wa ngazi za chini, kwani ingali inajifufua kiuchumi kutokana na pigo la harakati ya siasa za mwaka 2017. Kelvin Ogome, KUTV.
Mtazamaji, napata fursa ya kumeza mate, tunarejea hivi punde na habari zaidi.
This week on the silver screen.
Film is, it's all about passion, it's all about desire.
Entertainment is very important now. The way the world is changing, people really want to be entertained.
Every story deserves the right to be told.
If you have passion, well and good. But if you want to make money, you can go to Muthurwa.
Watch our film Ganga on Silver Screen KUTV at 8:30 p.m. on Monday and Tuesday.
If you ain't watching Silver Screen, then you better be asleep.
Do you have containerized cargo to transport? The Madaraka Express Freight Service offers you an efficient, safe, and reliable way to transport your cargo. The promotional tariff period has been extended to the 30th of June 2018. The charges for transporting a 20-foot container is $250 US from Mombasa to Nairobi. A 40-foot container, $300, and a 20-foot container from Nairobi to Mombasa, $150, and a 40-foot container going for $200. Other charges include handling charges by KPA for local containers at ICD are $80 for a 20-foot and $120 for a 40-foot container for local containers. Charges for transit containers at ICD are $60 for a 20-foot and $90 for a 40-foot container for local containers. Charges for transporting an empty container are $100. The minimum chargeable distance is 300 kilometers. Customers are reminded to collect their cargo immediately it arrives at the ICD in Nairobi. Madaraka Express Freight Service. Freight with us.
Karibu tena mtazamaji. Ni afueni kwa kampuni ambazo kiongozi wa upinzani Raila Odinga aliwarai wafuasi wake kususia bidhaa zake. Hii ni baada ya kiongozi huyo kusema kuwa aliungana na serikali ya Jubilee ili kufanya kazi pamoja na Rais Uhuru Kenyatta.
Kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga ametangaza kufutilia mbali kwa agizo ambalo awali lilitolewa na muungano huo na kususia bidhaa za kampuni kadhaa nchini zikiwemo Safaricom, Bidco, Brookside na Haco. Raila amesema uamuzi huo umeafikiwa hasa baada ya kukubali kushirikiana na Rais Uhuru Kenyatta kwa manufaa ya taifa. Raila amewashauri wafuasi yake kuanza kushirikiana kibiashara na kampuni hizo, huku akisema uamuzi huo umetokana na hatua yake ya kushirikiana na Rais Kenyatta. Raila aidha amesihi serikali kupunguza bei ya bidhaa za kimsingi, akisema iwapo haitapunguzwa, nyongeza ya mishahara kwa wafanyikazi wa umma haitakuwa na manufaa kwao. Itakumbukwa kuwa miezi miwili tangu Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kumbatia umoja ili kuchapa kazi pamoja, wamezindua jopo la watu 14 kuendeleza mchakato wa kuunganisha Wakenya waliotenganishwa na siasa za mwaka 2017. Mmoja wa viongozi ambao wamepinga uteuzi huo ni seneta wa Nairobi Johnson Sakaja, ambaye amesema kuwa uteuzi huo haukuwatambua vijana.
Asilimia 91 ya Wakenya wako chini ya miaka 50. Kama kuna ajenda ya kuleta Wakenya pamoja, haiwezekani bila kuhusisha vijana hapo ndani. Muliunda kamati na tulifurahi, lakini kwa hiyo kamati vijana wako wapi?
That when you are with Raila Amolo Odinga, you don't need any support in Kenya. Because of what? He has suicidal supporters from Nyanza and across the country. Suicidal. Na wakati nilianza kusema hao watu wasalamiane, nyinyi mkasema kichwa yangu ni mbaya.
Haya yanajiri wakati ambapo siasa za marekebisho ya katiba kubuni nyadhifa za kisiasa na kukumbatia maazimio kikatiba kule Bomas yanazidi kushika moto.
Tukisalia katika siasa ni kuwa katibu mkuu wa chama cha KANU Nick Salat amemrushia cheche kwa kinara wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale kwa kumshambulia seneta wa Baringo Gideon Moi kuhusu siasa za mwaka 2022. Akizungumza katika kijiji cha Kapchakor, Baringo Kaskazini, katika mazishi, Salat alimuonya Duale kwa kumshambulia Gideon Moi anayepigia upatu kuwania urais mwaka 2022. Aidha, mbunge wa Baringo Kaskazini William Cheptumo ambaye alihudhuria mazishi hayo amesema marekebisho ya katiba ni mazuri iwapo yatafanya umoja wa nchi uwe thabiti.
Na kuna proposals mingi imetokea. Oh, katiba hapa, oh, katiba huko. I want to say they must be able to engage in this debate as a people, because we must be able to unite this country called Kenya to move forward, because that is the will of God in our lives.
Rafiki yetu Mheshimiwa Duale, hakuna mali sisi chama cha KANU na chama cha Jubilee tunagongana. Mami, yeye ako ndani ya chama yake ya Jubilee na wako na mtu yao ya kuchukua ndani ya 2022. Sisi vile vile tuko na wetu na tunamchukua mpaka ndani ya 2022. Sasa makosa ni wapi na tutakutania raia? Wewe naanza kutaja majina ya watu, oh, alizaliwa na nani? Kwani ulikuwa unataka azaliwe na nani? Ati oh, mtoto ya fulani. Lakini mimi naambia wewe Duale, oh, eye wewe, labda kama wewe ndio ungeomba hii kiti ingekuwa tofauti, lakini vile mimi naona oh, to.
Tukisonga mbele ni kuwa wakazi wa nyumba za mabanda mara kwa mara hufurushwa na serikali au watu wanaodai kumiliki ardhi wanaoishi. Wakazi wa makazi ya mabanda ya Kismayu sasa wanapitia haya, kwani serikali ya kaunti ya Nairobi imewaagiza kuondoka katika makao hayo ili hali hawafahamu pa kwenda. Mwanahabari wetu Irene Mwangi amevalia njuga taarifa hii.
Serikali ya Jubilee kupitia nguzo nne za maendeleo katika muhula wake wa pili wameahidi kuwapa makao bora wa Kenya pindi tu watakapokamilisha muhula wao wa pili.
I believe you have all heard of the Big Four agenda, our plan to ensure that every Kenyan has access to affordable and dignified homes.
Wakazi wa madongo poromoka ya Kismayu eneo la South C wanaelewa fika kuwa ahadi hii haitatekelezwa kwao, kwani wanaishi kwa uoga na wasiwasi baada ya kutolewa makataa ili wahame eneo hili. Hii ni baada ya serikali kupanga kuunda barabara ambayo inasemekana kupitia katika makao haya. Hii si mara ya kwanza, kwani mkazi wa eneo hilo kwa zaidi ya miaka 6 anatueleza kuwa wamefurushwa kwa mara tatu sasa, wakihama kutoka eneo moja hadi lingine tangu enzi za Rais mstaafu Daniel Arap Moi.
Ipeleka malalamishi yetu, tunasemekana tunafaa tutoke hapa. Saa hii kiwanja iko na kesi kotini, na wakati iko kotini ndio sasa wakati tulikaa hapa ndio tupate muda. Muda vile tulikaa hapa ilifika wakati sasa tumesumbuliwa, kama tuseme ile miaka yote tumekaa hapa miaka hiyo 5 hatujawahi pata na amani.
Njeri Maina na Daniel Kipyegon ambao ni wakongwe na wameishi katika makao haya kwa zaidi ya miaka 30 wanasema kuwa hawajui pa kuelekea, huku wakiomba serikali kuingilia kati na kuwapa makao mbadala.
Toka 1970 nimekaa kwa hii nini kijiji hii ilibomolewa ya Moi hapo. Kuishi hapo hapo ilikuwa msituni yote.
Mimi nakusaseeka. Mimi sina nguvu ya kukimbia. Na kanjo kuja hapa tutapiga kama keto ingine. Tutamwagia polisi kama keto ingine.
Eric Omondi anakidhi mahitaji ya familia yake kupitia ufugaji wa mbwa, ambapo sasa ana maswali mengi jinsi gani ataweza kukidhi mahitaji ya familia yake iwapo atafurushwa pahala hapa.
Sasa mimi saizi na challenge, unaona, juu nina biashara na base yangu ni hizi madogi, unaona. Sasa nilikuwa naona kama tu kuna msee well wishers mwenye ako na place tu imelala mahali, at least naweza weka dogi zangu for the time being.
Makao haya duni ya Kismayo yana takriban watu 1500, wazazi katika makao haya wakiteta kuwa masomo ya wanao yataingiliwa, kwani wengi wao husomea katika eneo hilo.
Sasa tunarudi kuhangaishwa kwa nini? Tunataka tuoneswe mkao. Na hii watoto ile inasaliwa ione nini mkao.
Kabla ya kuhamia katika makao haya ya Kismayu, walikuwa wanaishi katika makao ya City Cotton ambapo walifurushwa na Rais mstaafu Daniel Moi.
Hata baada ya mahakama kuagiza walipwe baada ya kufurushwa na kupoteza mali yao, hadi kufikia sasa malipo haya yamesalia simulizi tu.
Na hatuna njia ingine, na tuko na kesi kotini ambao tulifukuzwa na Moi Education Center. Kesi iko kotini huko Nairobi Supreme.
Wakazi wa makao haya ya Kisimayo sasa wanataka serikali kuingilia kati na kutatua suala hilo pamoja na kuwapa makao mengine. Ikiwa maafisa wa serikali ya kaunti ya Nairobi watakuja kuwafurusha, wanaelewa bayana kuwa mambo yatakuwa mabaya hata zaidi na huenda wengi wao wakaumia.
Lakini masikini hana mwenyewe. Sisi hatuna mwenyewe. Mtoto wangu sisi hakuna wenyewe. Hata sisi wazee. Nilipigania hii mchanga mtoto wangu. Ngapaba mami na kesho na mtoto iko kwa mgongo.
Wakati mwingi walanguzi huwafurusha wakazi wa makao ya mabanda kwa kuwa hawana mamlaka au namna ya kujitetea, taswira ikionekana kuendelea kuzidi ikiwa ufisadi na hujuma utaendelea nchini. Victor Nabiswa, KUTV.
Mtazamaji, makala hayo ya Irene Mwangi yaliyotiwa sauti na Victor Nabiswa yananipa fursa ya kupiga tama la maji na rejea hivi punde na michezo.
Every culture has its own stories and narratives, which are shared not only as a means of entertainment and education, but for cultural preservation and instilling moral values.
Storytelling has given me an opportunity to cut across. We tell stories to everyone.
Maybe now is when we are hungry for structure. We are looking for that thing to say, okay, so a pilot goes and has a checklist, goes into the plane, checks the fuel, checks this, and then this button does this, and then he flies.
Karibu tena mtazamaji, na sasa tunaingia viwanjani. Kocha wa timu ya Thika United Nicholas Muyoti ametangaza kujiuzulu kuwa kocha wa timu hiyo. Kulingana na Muyoti, matokeo yasiyo ya kuridhisha kutoka kwa timu yake msimu huu ndio sababu iliyochangia yeye kujiuzulu. Kocha huyu wa zamani wa FC Leopards na Oserian FC amefaulu kuandikisha ushindi mmoja, sare 6 na kupoteza mechi 6 msimu huu akiwa na Thika United. Thika kwa sasa inashikilia nafasi ya 17 kwenye jedwali la ligi ya KPL kwa alama 9, alama 2 zaidi ya Nakumatt FC. Shirikisho linalosimamia riadha nchini AK litaandaa mkondo wa 6 wa msururu wa kitaifa wa riadha utakaoandaliwa katika chuo cha mafunzo ya walimu cha Shanzu jijini Mombasa. Kulingana na mwenyekiti wa AK tawi la Mombasa, Dimi Kisalu, timu ya KDF, Kenya Police, Kenya Prisons, timu kutoka katika maeneo 6 ya Pwani na timu kutoka katika maeneo 16 AK ndizo timu zilizothibitisha kushiriki mashindano haya yatakayoandaliwa weekend hii. Mshambulizi wa Liverpool Mohamed Salah ametangazwa kuwa mchezaji bora wa mwaka na shirikisho la waandishi wa habari za soka nchini Uingereza. Salah alimpiku Kevin De Bruyne wa Manchester City na Harry Kane wa Tottenham waliomaliza wa pili na tatu mtawalia. Salah mwenye umri wa miaka 25 amefunga mabao 31 kwenye mechi 34 za ligi kuu Uingereza alizocheza. Salah ndiye mchezaji wa kwanza kutoka bara Afrika kuwahi taji hili. Mchezaji wa Chelsea na timu ya taifa ya Uingereza Fran Kirby aliwahi taji la mchezaji bora wa kike.
Mtazamaji, mabingwa Gor Mahia wamefuzu katika mchuano wao na katika mchuano wa KPL na katika mchuano wao wa KPL na FC Leopards kupitia mikwaju ya penati ya mabao 5-4 dhidi ya mabingwa hao wa mara 13 kwenye mechi iliyoandaliwa katika uga wa Furaha mjini Nakuru. Naambiwa kwamba taarifa hiyo inashughulikiwa.
It's a new look and a new feel for the same great mashup show you have watched and enjoyed for the past 7 seasons. We spice things up in season 8, and I guarantee you nothing but pure entertainment as we highlight the glam in the fashion industry, local gigs, and mammoth concerts.
Let's go! Go! Go!
Not forgetting, you get to know your celebrities better.
What up, party people?
Eric Omondi hapa.
It's Nyanya.
Matata.
Be sure to catch up with me, Faith Minor, every Wednesday at 7:30 p.m. right here on KUTV so that we mash up all things entertainment.
Karibu katika Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe. Duniani Leo inakuletea habari kutoka Marekani, Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Usikose kutuangalia.
Teknolojia.
Habari za siasa.
Burudani kutoka hapa mjini Washington DC.
Mambo yale ya michezo kama ni kandanda, basketball, michezo yote tunazungumzia, hata kama ni kutimua vumbi.
Ni muhimu kwetu kukupa habari za kina kabisa zenye uchambuzi yakinifu, tukishirikiana na wachambuzi mbalimbali, waandishi wetu waliobobea kutoka Afrika, Marekani na ulimwengu kwa ujumla.
Vilevile usikose kutembelea mtandao wetu wa voaswahili.com.
Karibu katika Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe. Duniani Leo inakuletea habari kutoka Marekani, Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Usikose kutuangalia.
Teknolojia.
Habari za siasa.
Burudani kutoka hapa mjini Washington DC.
Mambo yale ya michezo kama ni kandanda, basketball, michezo yote tunazungumzia, hata kama ni kutimua vumbi.
Ni muhimu kwetu kukupa habari za kina kabisa zenye uchambuzi yakinifu, tukishirikiana na wachambuzi mbalimbali, waandishi wetu waliobobea kutoka Afrika, Marekani na ulimwengu kwa ujumla.
Vilevile usikose kutembelea mtandao wetu wa voaswahili.com.
Karibu katika Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe. Duniani Leo inakuletea habari kutoka Marekani, Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Usikose kutuangalia. Jambo, ni Jumanne. Karibu katika Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe. Kuwa nami kwa dakika 15 zijazo kupata habari motomoto kutoka pembe yote ulimwenguni, ambapo leo tutakuwa na habari za afya. Marais wa Marekani na Nigeria wajadili suala la usalama na ugaidi katika jangwa la Sahara. Maafisa wa Tanzania watupilia mbali shutuma za kuwa na uhusiano mbaya na Kenya. Katika Duniani Leo tunaanzia hapa Marekani ambapo Rais Donald Trump amehimiza kuwepo ushirikiano wa kibiashara na usalama kati ya Marekani na Nigeria wakati wa mkutano na Rais Muhammadu Buhari katika ikulu ya Marekani, White House.